Guys, hope you're doing fine. This is your mom again, your auntie, your grandma, depending on what you think I am. But I like all the names. If I'm a grandma to you, thank you, my granddaughter, grandson. If I'm an auntie to you, thank you so much, my niece, my nephew. If I'm a mom to you, thank you, my daughter, my son. God bless you so much. So today I'm having a meeting with a very, very senior media online station. Naweza muita my son. I remember there's a day alisema nakaa mamake, so I'm just proud that he can see me as a mom. So naenda kuona mtoto wangu, nika online media station. We are going to have a chat. I don't know what we are going to discuss, but I just want to go there and we talk. Tuzungumze. Tujue maisha inatupeleka aje, tujue hii dunia inatupeleka aje, and see what we can do and what we can share. Above, I just want to go with you. Let's go together. Msiniache, msiache niende peke yangu, tuende pamoja so that we can enjoy the journey together. And I'm telling you, I was doing my makeup, ndio hiyo makeup kit yangu hapo. Unaziona? Ndio hizi. I was doing my makeup. Just mi hufanya tu kadogo, siko perfect. Perfect girl is coming. My perfect girl who does my makeup is coming. I know the world come. Nitawaambia. Na siku atakuja. I don't know, you've not understood what I said. I said the perfect madam who does my makeup is on her way coming. So akikuja nitawaambia. Go like this. Mnaonaje? Hivyo niko sawa ama nikae tu natural hivi? Hebu niambieni hapo kwa comment section nivae aje? Niko sawa hivi? Mnaonaje? Mtaniambia.
Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi kawaleteaga ukweli ka dawa, ukipendwa na meza, ukikataa tunakumezesha. Kwani iko nini? Natoka na ka evidence. Every day ukweli unasemwa, ukweli hautaitemwa. So today guys, I've brought you a very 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 important person in my life, being a mother and being also a mentor. Ni kitu yenye imenifurahisha sana. And she's here to talk about so many things that have been happening around family life, but mostly about the nowadays, generation Gen Z na magunzi wengine kidogo, because of the single parenthood that is of course rampant, and we are seeing cases of femicide increasing in our country as a result of this lady deciding to be independent, ending up with wababas, resulting to death of so many women in our country. So that is why she is here today to tell us mbona marriages ina fail. Why are there no like zile marriage za ukweli, ile yenye ati tunavumiliana? Yeah. So there is a lot of things that we do not know. And I think it is just right to bring someone who has always maybe been in the marriage, she has had kids, and she knows all these things. Because sisi tutajifanya tunajua. Lakini mwenye amekuweko hapo, and she's a counselor by profession, then I think she is the perfect fit for this shoe. So that's why nimemkaribisha sana. Her name is Rosemary Ogallo. She has a TikTok, she has a YouTube, of which I think you guys, I'll be sending you there. We need to be supporting such, and we need to be following up so that we can learn 1, 2, 3 things, because there is no nation without a family. Otherwise, habari gani mama?
Poa sana Truth Watchdog.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu.
Asante, asante sana. Nimewatafuta hampatikani haki.
Ni vile mambo tu, mambo mengi hapa na pale. Lakini tunashukuru at last, at least umecome, which is very important.
Yeah.
And I've been seeing you on media, by the way, following your videos. Umekuwa scammed several times.
Hey, nimechezwa. Nairobi.
Nairobi. Nairobi imekufanya maneno.
Hey, wamenisafisha lakini tuko strong.
By the way, kuna mtu ashai kuambia unafanana kama this governor lady. There is this lady in, is it in Kisumu?
In Homa Bay.
Homa Bay.
Gladys Wanga.
Gladys Wanga. Do you know you look like her?
We are okay, I get the same compliment all the time, but sijui.
Ladies and gentlemen, we have Gladys Wanga in the house. In the name of Rosemary Ogallo, just make sure you follow her.
Yeah. Thank you, thank you, thank you.
Guy.
Yeah.
Walai nimekuona hivi nikasema,
Ni Wanga amekuja.
Kwanza lazima ningeangalia nione hiyo TX iko na GK.
Basi nafikiri naweza tisha watu kuinje.
Wallahi you look like her.
Nikitembea tu niambie gavana amefika.
Let me know in the comment section. Nyi mnaonaje? Mimi nimemwona nikakumbuka tu kuna governor anaitwa hivyo.
Yeah.
Anyway, so mom, please tell us What is happening?
Our nation is not okay. Not even our nation, our world today is not okay.
Okay.
I'm a counselor.
Mm-hmm.
Yeah, I'm a counselor. I do counseling both for the teenagers, I do counseling for the young adults, I do marriage counseling, and also sahi nimeanza kusaidia pia wale wako kwa drugs.
Okay.
Yeah, but in the nature of my counseling, ile imekuwa na shida sana, which is inakuwa inaoccur all the time, is about the ya wasichana Gen Z wanaamua wako na conditions za marriages.
Yes. Mm-hmm. Okay.
But I came to realize when I did my enough research, nilikuja kugundua ni vile walilelewa.
Mm-hmm. Yep.
Unajua unaweza kuwa umelelewa, let's say for example, let me use myself, nimelea watoto church, lakini mtoto wangu agrow hataki church.
Okay. True.
Unaelewa? So kutakuwa na that war.
Yep.
Nitakuwa naambia we kuja kanisani, lakini yeye mwenyewe hataki kuja kanisani.
Hataki kuja kanisa.
So the same same things for the young girls nimeongea na wao. Na they're coming to me, yes, not I'm looking for them, they're looking for me. Why is my marriage not working? Nini nini? Lakini kikaa chini kwanza kufuatilia nikarealize we are the problem. Sisi wa mama age yetu, we are the biggest biggest problem because one, tuliingia kwa ndoa, for example, let me use my age, my 50 ikirudi chini, ikienda 60, 70, tuliingia kwa ndoa hakukuwa na social media, hakukuwa na TV, hakukuwa na advisors.
True.
Our advisors were our mom, our grandmothers. Unasema tu nitakuwa na kwangu kama shosho, nitakuwa na kwangu kama madhe. That was the only thing we used to see because hakukuwa hata na radio, na kama iko iko na babu ama baba.
Yeah.
So no entertainment in our life. Girls were entertainment by cooking, kufua na kupanga nyumba. So what comes in your mind, nikipata kwangu nitafanya hivi.
Mm-hmm.
But our parents never told us it is hard.
True.
Marriage is not easy. So the picture we saw, tulikuwa shocked. Sisi sasa the 50 years tukiolewa tulikuwa shocked. Kumbe what we used to see is totally different. Then we come tell our daughters, usichezewe na mwanaume. Mtoto wangu soma, usichezewe na mwanaume. Because now we are transforming from our parents and then us, and then tunajifanya wasomi.
Yep.
Tunakuja na advice. Only to come and find that the advice ina break watoto wetu.
Mm-hmm.
Nimeambia mtoto, huyo mwanaume asikusomee na asikwambie kitu. Mkifika kwa nyumba 50-50, ukipika oshe vyombo. I'm telling you, wacha ikuwe ni a willing man doing it, but don't bring the conditions. So wasichana wetu wamekuwa wakiniongelesha na kuambia, but mi naenda job ma'am, nafaa kurudi nipate amegeuza mtoto pampers. I mean, in our culture, African culture, mwanaume abadilishe kwa kupenda kwake.
True.
Yani mwanaume abadilishe kwa kupenda kwake.
Kwa kupenda.
That is number one. Number two, let us tell these ladies we have a position as women. It doesn't break us. Kukua shingo, Truth Watchdog, haimaanishi kichwa amenilemea. Ni mimi na control kichwa.
True.
Unashika? So if these ladies can just come and say, even though my mother told me nikalie bwana ama nifanye hivi which is bringing war, let me do it a different way. And that is where we bring communication.
Mm. Yeah.
Sasa wachana communication ya wazazi.
Yes.
Sasa chukua communication ya your spouse, your boyfriend, your fiance.
Mm-hmm.
Anza kucommunicate naye, muulize unapenda nini ama unafanya nini. Then the problem with the vijana wetu pia wameingia, wameshafinyiliwa, tumewafinyilia kwa nyumba. As mothers tumewaweka ni kama baby, my son wamekuwa kama mayai.
Yeah.
Sasa unajua hajui nje kuna kaaje. Then anakutana na this smart girl, atamvunja.
True.
That's why the marriages are breaking.
I'm breaking.
Number two, sisi narudia tu sisi wa mama, kijana wangu akikuja kuniambia bibi yangu amenifanyia hivi, rudi, rudi baba, achana na yeye. What am I doing? I'm not talking to this generation. So these people wanaenda kugoogle na kusearch, na huyu msichana anakuja kugundua the right man for me ni sugar baba.
Yep.
Anaendea huyo mbaba mkubwa mwenye atampatia pesa kidogo na amwambie rudi kwako, 'cause anarudi kwa bibi yake. Anakuwa independent, ana feel she's doing fine. But what happened? They fall into depression.
True.
Depression is on the high saizi. Unaweza ona watu wanatembea nje wanafanya vitu social media, but those people are so much depressed. Angalia what young content creators wanakufa tu because nobody is there to listen to them. Mamake alimwambia mwanaume asifanyie hii, haya amekuja kwa mwanaume asimfanyie, alafu anabaki peke yake kwa that four cornered house.
Yeah.
And then we don't tell people. Truth Watchdog, let me tell you the truth. We don't tell people. Life is hard. And sema tu for example, if I'm in the limelight, nitawaambia nalala njaa. Si itabidi niende KFC niwaonyeshe.
Uwezi.
That is the life we are living.
Na deni.
Ya deni. Na maybe nitaisave kwa freezer. Kesho tena nichemshe. She eats KFC every day. So our problem is that the life these mothers are giving their daughters, I'm not saying all, but many, wanawadanganya. Mimi naambia msichana, hata kama umesoma, remain to your position. That man will love you no matter what. Do not control them. Hata ikibidi utoke kazi na yeye ni ajaenda job, ingia osha nyumba. A good man will feel it. But unakuja kumwonyesha ngumi, atakwambia basi enda. Ataenda kuoa maid. Na wakae vizuri na huyo maid vizuri sana. Men just want respect. No matter what. They have money, they don't have money. Anafanya mjengo, anafanya kwa ofisi. Respect is paramount. 50 years now, I've learned that it's only respect men want. Nothing else. Hata Bible inasema, I don't need to love my husband. I just need to respect him. He is the one to love me. Why are we taking position of loving them? Then we are controlling them. We are denying them to exercise being a man. So ukitoka hapo, ndio nakuja sasa kwa wamama wetu. Wamama wetu wamesha realize wameshindwa ku take care of this young boy and this young girl, wanaamua kuwawachanisha kwa dunia iwasaidie. That is where we come in as counselors. Huyu msichana akinililia, vijana wajanikujia, nitadanganya. I've not seen many men coming out because I think men have been suppressed na men walifundishwa usiwaililia mambo yako. I think so. You need to change Na unajua mulidanganywa.
Hata mimi nilifunzwa hivyo. Mwanaume ni kukaa ngumu.
Hapana, mulidanganywa. Mulikuwa mkae ngumu our age to 60, 70 years. The girl you people are marrying today, ufai kukaa ngumu. Speak your heart. Usipoambia bibi yako mimi sijafurahia, ai, huyo msichana atakukimbiza mbio. Na hii simu yetu mtandao, a Google, what do I do? Do this to him. Pap, amekufanyia. So that is where depression is coming and marriages are breaking. Nikasema leo nitaongelesha wamama. If it didn't work with you, it can work with your daughter. Na hata nikatoka clip nikasema, do you know even single mothers can be the best mother-in-laws? Because ilimshinda, akakuja akakaa. I'm just trying to assume. Akakuja akavumilia, aka raise these kids by herself. Lakini ikifika msichana anamwambia nitakuolewa, akamwambia nenda ukaolewe, yangu ilishindikana, lakini yako inawezekana. There are some few women, but wengi wengi mpaka wale wako kwa ndoa, Truth Watchdog, wanaambia mtoto wake usiende, na yeye ako kwa ndoa. Anamwambia navumilia na huyu babako, mimi navumilia na huyu mtu, usiende. Imagine that is happening in our houses, but you people don't know. We baba unashindwa, why is my daughter not getting married? Lakini juu mama ni simba kwa nyumba, what do you do as a man? You keep quiet.
Unafuata instructions.
Unanyamaza. Uwezi uliza msichana wako kisiri, my daughter, nobody atarudi kuambia mama, she's the final. So unaona mzee ananyamaza na the daughter's there. Okay, we are not saying marriage is 100% life, but I'm saying give these girls chance. Tell them the truth. Marriage is not easy. It is not easy at all. Mi nimefika 50 years, I can tell you hakuna manual ya marriage, hakuna formula, and there's no teacher you'll go to. Life is how you want it to be. Mimi naweza angalia kwetu, babangu alikuwa nakaliwa, mi sitakalia bwanangu. You can choose. I'm saying an example. Maybe kwetu ilikuwa ni kukaa kwa nyumba, hakuna kutoka. I'll try get my husband out. Nimwambie baba, leo wacha tukakule dinner nje. Sinapika kila siku. Leo let us go and eat outside. You know that man will see changes zenye hakuona kwa, na hata wewe utaleta changes zenye hukuona kwenyu. So that is where I come in and I tell my girls, don't judge your life with your parents' life. Usiangalie ya jirani. What happened to our content creators? Wanaendesha Range Rover leo, mtoto wangu anataka kuendesha Range Rover.
Exactly.
Do they know what is happening behind the scenes?
No.
Maybe ni influencer. Amamboe tutangazie hii Range Rover for 1 week.
True.
My daughter na huwa boyfriend wanunue Range Rover because nobody talked to them. I remember asking my mom, mbona mimi kitu naona kwa ndoa yangu ni tofauti na yenye niliona kwetu? They sugarcoat, they show you the good side. And that is the, ndio nasema age yangu, wale wa huko.
Na kwa bedroom mangumi zimetembea.
Mama amelala chini, baba amelala juu, alishapigwa mpaka ako chini ya kitanda. Na hakuna sauti, hakuna sauti ya kilio. Na asubuhi atamka apike breakfast. Na ukimwona na red eye akwambie ni kitu iliingia usiku. And we believe Wamama wa saizi?
And you buy that.
Ha, Truth Watchdog. Unaingia hivyo unauliza, hebu hiyo bag umeleta nini hapo ndani? Tena sukuma tena. Ah, ah, mimi sikuli sukuma kwa hii nyumba. And kids are there listening to mom talking to the dad. It is us. Usidanganywe ati ni media, ni sisi wamama. What did we do to our children?
True.
What did we tell our daughters? And marriage, sana sana, home, not marriage, home is built by the mothers and our daughters. Wao ndo wanafaa kubuild. Mzee anafaa toka aende mawindoni. Ile ataleta ndio tutachukua. And I was saying love doesn't mean that it has to be expensive. Hata kama ni mutura ndio mtakula pale chini jioni na your wife and come back and cook your sukuma wiki. It's okay. That is where your ability imefika. Usinione nimeenda sijui hoteli gani, then you're forcing this man to take you to that hotel. Men will be forced to do bad jobs to maintain these women. Hata ukikaa tu chini, Truth Watchdog, enda ulize wanaume, why do you work this hard? Atakwambia juu ya wife. Kwa nini? Hataki disappointment na anataka akirudi kwa nyumba akaribishwe. Akirudi vibaya ataambiwa tu there's option. And the ladies of today, there's always option. Uko sawa sawa, kama huwezi mi natoka. I'm going out with the girls. Which girls? Which girls? Who were raised by who? That is the next question. The people you are mingling with, who are they? Can you look at their life? Maisha yao iko vipi? Hata mimi mpaka wa leo, I judge the friends I work with. If I feel that you're not telling me something constructive, tutaongea tu for today and you never see me in your life. Because this life is a journey. I still need to make sure I have friends who are upgrading me in a good way. Wananiambia, Roselyne, tufanye hivi, tujaribu tutengenezee watoto wetu maisha ya kesho. I'll be okay. Let us go for so and so's ruracio, hiyo mahari. I will go. But unakuja kuniambia tusikubali watoto wetu waolewe na watu hawana pesa. And by the way, that is how we talk. That is how we talk. Wachana na daughters, sisi wamama. Ah, mtu hana pesa haoi mtoto wangu. Na mimi na mwanaume tulikutania wapi? Hatukukutania kwa bank na pesa.
Madongo poromoka.
Tulianzia chini. Tulilala chini. Ndo tununue kitanda, tununue mattress. We don't want to tell our daughters the truth. We leave the social media kuwadanganya, and then sisi kwa nyumba pia tunawadanganya. So these children are having very many things going through their mind, and they believe life is like that.
Fantasy.
Thank you. Fantasy is the word. Akisha kuja akose kuolewa ama akuja na watoto saba, ataenda kwa nani? Si ni kwangu?
Talking of that, pale tulihama juzi ndio tukuja hapa.
Yeah.
I saw a family of 40. There is a 50-year-old, like 50. There is the 41, the 30-year-old. Na I think the youngest ni 30-year-old. About four ladies and a man. Wote wanaishi kwa madhe. There, it is sibling war. Unaona?
Sibling war.
But I'm like, nyi watu mmekuja kwenyu, mmekuja na watoto kwenyu.
Kwenyu.
Bad enough, mnazalia kwenyu bado.
Bado unazaa.
Alafu watoto wenyu wanazalia kwenyu. Na mnapigania mali ya madhe.
Yes.
And I was like, why would you have four daughters whose all marriages have broken up on and on? And I was like, lakini huwezi muuliza kwa sababu ni mtu mzima kukushinda.
Ni mtu mzima.
And I was, okay.
Hakuwaongelesha, aliwadanganya. Aliwaambia life ni mzuri sana. Na akawaambia ukienda upate mtu wa pesa, enda ukae naye. Mtu wa pesa anataka bibi, hataki slay queen. You know, even men, I'm not a man, but the counseling I've done, men want a wife, not a slay queen. Ati nataka kucha imefika hapa, so utaniletea mtu wa kufua. Lazima utamletea kufua, hawezi fua na hizo net. Ama nunua washing machine. Are our boys, eh? Are they capable of buying those machine before bibi akuje? They are not. And if my girl is capable of buying, then this man is not a man in the house. Bibi akununulie machine ya kuosha nguo. Bibi akununulie microwave, akununulie fridge na cooker. Boss, believe me, hata wewe, you're like my son. Hiyo nyumba you are a guest. Usiwahi Usiwahi ringia watu ati mimi manze wife ni, alafu those ni hao vijana tumelea.
Hey, madhe naogopa sana.
Ah, manze wife ako na do.
Mimi hata hiyo kuchanga. Ah, siwezi. Let me give you a story, ma'am.
50-50.
Let me give you a story. Sasa mimi nimetoka college. Sasa nikajiambia nianze maisha. But there was this lady who was working already. Sasa nikasema age is ana.
A number.
Huu demu ako sawa, ameshinda mwaka moja, hawezi angalia ukajua.
Huyu ni mdogo.
So when she came to my place, Mi nilikuwa nalala kwa carton. By the way, I was sleeping on a carton. Hii carton ya fridge inakuanga kubwa sana.
Yeah, naijua. Yeah, najua, yeah.
This lady came in, akabuy bed. Kubuy bed, mi nikajikaza nikanunua mattress ya 5000. Ai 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 ai. Sasa unajua yeye anakuja na TV, mi nakaa kidogo. So unajua kitambo kulikuwa na zile ma DVD.
DVD, eh.
Bas, mi nimenunua DVD na ka home theater.
Na computer.
Ah, kidogo kidogo ya, vitu zikajaa by the way, nyumba ikakaa fiti.
Eh.
I'm telling you, tulikosana na huyo dem. Nilishindwa, yani ushaiaibishwa. Like mkokoteni ilikuja kubeba vitu, alafu anasema na nguvu mpaka watu wanasikia, "Nani alinunua TV? Sasa juu uliongeza 2000 naambia watu ulinunua TV."
Eh, unaacha Eh.
Alikuwa anaitwa Doreen. Yani nilikuwa unaona ile nguvu hata ya kutaka kupiga bibi arudi kwa nyumba.
Ilisha.
Ai.
Ilisha. Ilisha. Uliisha.
Kuanzia hiyo siku mina ukinipata nalala chini, either uvumilie tulale chini ninunue your bed or hapana.
Ulichuna masikio. Yes. Hapana.
Zilibebwa.
Zote mpaka zako.
Yes, niliachwa na box za tumeraruka na few trousers zenye the next man cannot even wear.
Na ile carton box yako.
Na katoni yangu mpaka zile zenye nilinunua, imagine.
Yes, yeah.
And funny enough, men were the ones supporting the lady.
Yes.
Na chief alikuwa so serious, akaniambia, "Make one move, wewe miaka 20." Na ni mwanaume mwenzangu.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Mi niliona dunia inanionea.
Ah, ah. The woman amepewa powers, alafu akitoka nje anakuwa more vulnerable. Kila mtu anafeel ni yeye tu. Hata akiongea before, hata how do you argue with a woman? Ile tu in the reality.
Nililemewa.
Utalemewa, words itaisha. Inaisha because hao wasichana wanakuja na wanakuja. Wacha nikwambie, there's a lady I'm counseling. Aliniambia the husband, ile sasa unasikia talk. Nimefanya counseling, akaanza kuniambia, "Unajua bwanangu ako na pesa. Na mi kitu naona hizi pesa zake nachukua naweka mahali, alafu mi nanunua vitu za nyumba." So the man comes dining kali sana and is proud. The wife anauliza, "Wife, umetoa wapi?" "Nimechukua kwa Shylock." "Sawa, tutalipa polepole." Mwanaume analipa. Jina nani iko kwa Shylock? Ya dem. Kila kitu. So aliniambia, the day I'll find him with one mistake, everything in the house has my name.
Jesus Christ.
The man doesn't know. Asa mi namfanyia counseling, nafikiri niko wapi? I'm even not, this is my daughter. Juu she's young for me to call her daughter. Mtu ako 27 years, hiyo brain alitoa wapi?
Probably from the mother.
From the mother and the environment. Alafu labda mama, vile makosa tunafanya, which I remember even myself I suffered. Ndio niolewe, ulikuwa nasikia, "Ai, msichana fulani amefanya harusi, ai, amepea wazazi wake jina." Now I'm like, ai, hata mimi nikikuwa mkubwa nitafanya harusi.
Hiyo harusi lazima.
Yani we are doing what our parents are giving us as an example. So utapata msichana anaambiwa, "Ulienda kwa cousin yako fulani, she has everything in the house." So unajua msichana anaangalia, huyu bwana cannot afford. So what do I do? I steal from him and I akilipa polepole, mimi najua jina yangu ndio iko pale. Everything. So I was asking her, then why are you coming for counseling if you are so smart that you're waiting for that small thing? And that small thing is there. Truth Watchdog, go to your house today. Sema leo unataka kutafuta wife maneno. Unajua utapata?
True.
Utapata hata kama nikusema hii ukuta kwa nini kupanguzwa?
Exactly.
Na huo ianzie hapo. So this woman is waiting for something which is ready. So whether I cancel her, I'm doing zero. That is when I came hapana, nikapata platform, I talk to mothers. We are the problem.
True.
Before we include the men, we are the problem. Because men walitumwa kuwinda. Mama aliwachwa kulea. Number two, women don't give birth for men. Tukizalilia wanaume ndio tunakuwa na shida. Ask me why.
Why, mommy?
Nikizalilia huyo bwanangu mtoto, everything nimemwachia yeye. Akinikosea, huyu mtoto ni kama babake. Ndio nilikuzalilia. But imagine unazaa mtoto wako. I'm in marriage, I'm ready for a child. I am the one deciding naweza kukuzalilia ama nijizalilie. What do I mean by this? Nikizaa to make the man happy, if he makes me annoyed, ye na huyu mtoto wote siwataki. Hata akitoka nitatesa huyo mtoto sana. That's why we have so many chokoras. Because toka kwangu na babako, nakaa kama babako. But Truth Watchdog, nimezaa mtoto ambao mimi nimeomba Mungu, natamani.
The man walks out, I will stay with my kids.
True.
The man want to come back, I will open the door for him. Because sikumzalilia yeye. I gave birth to something precious. I will like my daughter, my son to be close to the father hata kama tumewachana.
Himself.
Co-parenting itakuwa easy. My friend, alikuzalilia wewe. Umetoka, unataka co-parenting? Ni war.
True.
Hiyo ni war because yeye anaishi tu nilimzalilia, nilimzalilia. Who told you you are giving birth for anybody? That is another mistake. I want to tell my girls, if you want a child, pray to give birth the child that you desire, not for a man, for yourself. Let that man be a plus. Babake amekaribisha mtoto. But mimi as a person, it is 100% my child. Mzee akinisaidia, asante Mungu. Asiponisaidia, niko sawa. Amepoteza kazi, I will take care of this kid without tampering. Wewe unalipa fee ya mtoto? Unajua pampers ya mtoto? Ah, ah. Truth Watchdog, I will do this thing because this is my wish.
Mami, kuna swali ngumu nataka kukuuliza.
Niulize.
When I look at my parents and some of the stories we hear, some of you never gave birth to us as a result of Men you loved.
Love. Yes, that is true.
And also you gave us birth Yes.
for those men.
And another thing, sometimes you never loved those men. Mulizaa tu. Because mi nimejipata yesterday, by the way, yesterday, there was a lady who came here. I was talking to someone on the phone, then kibell kinalia. I asked Makanga to go and open. She's the one who makes sure that the studio is clean. So she was crying. Nikamuuliza shida ni gani? Then this lady tells me, akona inaitwa child trauma.
Child trauma.
Then I was like, okay, what is the trauma thing? That when the dad died, alipeanwa kwa auntie by the mother.
Auntie, yeah.
Now she was in grade one, class 1 by then. Hiyo ilikuwa inatoka class 1. She was in class 1 na huyu auntie yake alikuwa ana change wanaume. Na hawa wanaume walikuwa wanalala na yeye, wanamforce.
Na yeye pia, yeah.
So this lady was crying like akikuja na mwanaume mwingine, huyo mwanaume pia.
Pia atatumikia.
Yes. So she used to skip from marriage to marriage. The worst thing is now when she was telling the mother about what is happening at the aunt's place, alikuwa anapigwa na anarudishwa the same place.
Same place.
So this lady right now, she's on her own. I think I will also connect her with you because she feels like she was betrayed by the entire world. And she was not even willing to tell me until I insisted like, hawezi kuja huku uanze kulia na si tujui nini imehappen.
Unalia nini?
Utatoka hapa nje watu wafikirie maybe ni mimi.
Umepiga ama umefanya kitu mbaya.
Something has happened. So what is what? Now when she opened up like that, so a child like that, how do I even start to advising that lady? She's only 20.
She's only 20.
She's 20. So I was like, you just take heart. Cut off your mother, cut off your aunt, build you. But najua sijampatia ile advice yenye probably she needs from me.
Yenye angepata. So such a person, what we normally do in counseling, first and foremost, you need to give that girl a chance alie. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ungemwambia kaa hapa, lia yote, lia, cry it all. Akisha lia, she will talk. Hajawapea all information, I'm telling you. Juu wewe na kuunderstand.
I think I'll forward.
Angekupea yote, you're a man. She suffered from men, different men.
True.
So where anaona you giving me a job, yet I was being used outside. Yani you have a different heart. That's why ame open up kwako, because ametafuta mtu wa kuconfide to, amekosa. This world is cruel. Utaenda ambie mtu akwambia, ah, mimi hata si nilirepiwa na watu wengi, kwani wewe ndio unashtuka? You know, the people talk bad outside here.
Yeah.
You tell somebody umerepiwa, anakwambia, I rape ni every day. It's not every day for everybody. And it's not a cup of coffee for everybody.
True.
Somebody at a one
Incident.
inamuua, inamtraumatize. So such a girl, she needs to be given a chance aitoe, and she's holding it, inaweza mleta magonjwa mengi sana za moyo na nini na nini. So if she's given somewhere to akae tu, akianza kuongea akilia, mwambie lia tu, take your time, cry it all. Hata ukitaka kuscream, huyu ni mtu unaambiaga jifungie kwa room hapa, scream it all. That is my work. I'll sit with them. Akimaliza kulia naambia sasa kaa chini, sasa tuongee.
All this you just tell her. Yani mtu kaa huyo vile naweza mpatia peace of mind, unamwambia, unaona nini, your auntie alikuwa naishi na frustration. So hawa watu wakimtumikia, alikuwa nafikiri anatoa frustration, lakini hakuwa anapata kutoa frustration. Na hawa men hata wakikuja kulala na wewe, those are also people who are just, yani ni watu kama wenda wazimu. They don't know what they are doing. And if you hold for them today and you don't even know them, kitu ya kwanza sahii haezi wajua, wengine hata walikufa labda. Mwambie tu, the only thing you can do, can you just forgive your auntie? But speak it, nampe nafasi, sema ile nitakusema. You want to curse auntie, curse her. Kaa tu hapa, speak it all. Sema hayo mabaya yote. Unaona akipata nafasi ya kutoa, auntie you ulinitesa, mom uliniacha, you people, what? Sema yote, sema. The more you speak it, the more pain goes down. Na ukishamaliza kuongea, utapata atakwambia hata vitu mzuri after that. Atakwambia hata, I thank God I left that place when I'm still okay.
Wow.
I thank God I'm not in my auntie's house. I thank God I'm not with my mom. Yani ataanza kuona the good side of life. But because hajaipewa nafasi ya kuitoa, she suppresses it. Then if he sees something good in you, anaumwa. Huyu labda anapenda watoto wake. He has given his family life. Me, I don't have a family. You know, she has some questions that nobody is ready to listen, or even nobody has an answer. The first answer to any trauma is to cry. Because anataka kuisema, imezuiwa na kilio.
Okay.
So wewe juu kujua, ukamwambia pole pole. Huyo ni mtu nikipata nafunga hii mlango, namwambia, you want even to scream? Scream. Lia yote. So what we do, you give her a pillow.
Wow.
Anashikilia pillow, ana cry ndio sauti isitoke nje, but atoe yote. Alie vile anaweza lia. Do you know, I'm telling you the truth. If you want to believe what I'm telling you, angalia mtu amefiwa na beloved, amepoteza mtoto ama bwana ama mzazi. Mukizuia huyu mtu kulia, you're bringing a bad thing to that person. Mwambie lia na sema yote. The moment they cry and speak it all, tomorrow you meet that person, it is a different story.
Wow.
Okay, let me give you an example. God forbid, nipoteze mtu wangu sahi, mtu napenda, yani anybody. Sahi, Truth Watchdog ndakuona kwa, alikuwa tu, you know, I don't have words. Inakuja, inakatika. Kesho najua nitakwambiaje? Oh, jana alikuwa hivi, hata kama machozi nalia, I can now talk.
Yeah, true.
Then the third day, I'll tell you good things. I'll tell you, imagine na God alinionyesha, but I didn't take it seriously.
Yeah.
I dreamt. No, now this is a different person from the first day person.
True.
So she is like in a first day, but suppressed. Kesho inataka a new day, suppressed. Who is there to listen to her? Nobody. So if she can talk to you the way she has spoken to you, give her my number.
Mm-hmm.
That is somebody we can talk to, and now uone she will be a big, big person by tomorrow. Atakuwa anatembea hata hajui hizo story. And I usually say, Truth Watchdog, if you suffer something, you're in class.
Mm. Yep.
People are going to suffer and you're the one who's going to talk to them.
Mm-hmm.
Because utakuwa umevuka and you know the signs and roots za kupita ile shida. So somebody like her can talk, can speak about her experience and talk to somebody who is going through it.
Yeah. True.
Yeah.
Wow, thank you. Mami, mimi niko na shida ingine. Nilienda ushago. Okay, mi upbringing yangu imekuwa ni ya dunia sana. But when I went home, my father remarried after I think 12 years. Then my brothers now walikuwa wamefika age ya 15, au wadogo sasa 15, 13, and kulikuwa na 18 one.
15, yeah. 18, yeah.
But I observed something that is very, for me, is wrong according to way my dad brought us up. Like, I would not wait for mom to cook and just bring food. In fact, we used to share duties.
Help. Yeah, help.
Wewe utapika ugali, wewe utaosha vyombo, ama mimi nipike mboga.
Mi nipike mboga.
So the end result ilikuwaga ni wazazi wakule na sisi tukule.
Tukule.
But nowadays, what I observed is, despite the age of my mom and these boys being strong, ni watu wanajifanyia mpaka kazi, wanapata pesa yao, they can't help. The only time they can help is kuleta chakula kwa meza na maybe maji ya kunawa.
Kwa meza.
But kupika, kujipanga, hiyo kitu yote ni madhi. So when I bring these boys up in the Nairobi, like hata kupika ni issue. So you have to teach somebody like ugali upikwa hivi, mboga upikwa hivi.
Upikwa hivi.
Na ni mtu mwenye unajua kawaida, especially from the western part,
Atakuwa amejua hizo kazi zote.
At the age of 5 tushaanza kufunzwa koroga ugali kidogo, uji.
Kupika.
So I was like, oh my God. So I had to teach my brothers kupika inapikwa hivi. And you need to practice it leo tu sasa umejua.
Every day.
Pika mbichi again, again, again. And I was like, also my boys nikaa tumeachiliwa vibaya sana. This era is just, and then you know this is a mother from your era. I'm like, really? Ama boys wajui kupika? Yes, hawajui.
Waguzwi vijana, usiguze kijanangu.
Hata vyombo kuosha.
Hawaoshi.
Mtu anaosha vyombo, si naitanga limisu. Ukikula fish, bado nasikia ile harufu.
Unapata Harufu ya samaki, eh.
Like, hajui kuosha vyombo aje? And you know you are misjudging them because ni mtu mzima, Anafaa kuwa anajua kuosha hizi vyombo.
Mtu mzima.
So why is the country heading?
Okay, first and foremost, let me answer that. I'm a mother too. Tunasema hizo vyombo wasichana. Probably sina wasichana. Naendelea kufanya. Even at that age nafanya. And then because nimebembeleza hawa vijana, so there's no day they will feel like I need to help my mother. There's no day. I'm doing it, I'm chap chap, I'm doing it, or I'm calling people around wananisaidia. So vijana wakija, they just get food on the table. That is another mistake. Treat these children almost same. Ni ile tu wachia kijana position yake, but treat them all the same. Wambie tukitoka hapa na baba yenyu, nani ataingia kwa jikoni apike? You need to know how to cook. Pika mbichi tutakula. Pika hiyo mboga mbichi na kaa nao jikoni. Teach them. Like I raise my sons alone juu the father is not around. But I realized there's a day the father was telling me, wewe hautalea hao vijana kama mwanaume.
True.
I need to come and help pande ya wanaume. And I was like, I can. Nikakumbuka, ah, I'm not a man. I'm not a man.
Yes, there are those things that the father has to.
So, because my son at some point alikuwa na behave kama msichana. I was like, ah, ah, sitaki hiyo kikombe. Yani, because everybody is behaving like that. But the moment the father came in, akaanza kuinstill those, anatoka nao jioni, anatembea nao. Now my son can open the door for me. As in being a gentleman.
True.
Anaambiwa, sijui, sikusikia akiambiwa, ataniambia, "Mami, want water?" Mbio anilete. Atapika ugali na ni mtoto wa Nairobi. Anapika. Namwambia, "Pika ulete tukule." But initially, singemkubalisha apike. It was the girl's work or me. So we thought we are raising our sons well. We were drawing the line wrong. So our sons, hawa wenye unasema, baba ameshazeeka. Baba hawezi fundisha vijana kuingia jikoni. You know, it's the work of the mother. And the mothers what pale home, they believe men are, unaget, wako up. So men are, including your son wa 1 year, ni wanaume.
Superior.
Thank you. Usitume kijana jikoni.
Ametairi.
Ametairi. So that is the problem. Ndio umeona hiyo shida.
Okay. Because me, I felt bad. Like, najaribu kuguruma, but the old man is just like amezoea.
Then haoni shida.
During my time with my dad, ai, ungepigwa hapo makarate. Like you would be beaten thoroughly. So I was like, why is he allowing this? The old man is not talking.
Energy imeisha.
Hey, mpaka nauliza brother yangu ule Philip.
Unaona?
Mzae alichizi?
Hapana.
Huyo alifiatu.
Hakuna. What they did, they took the mantle to you, the elders.
Because for we, I was like, during that time, yani Usahau maji ya kunawa mkono na umeleta chakula.
Alikuwa military.
Before ukumbushwe.
Ulikuwa shy.
Kuna hii kitu alikuwa anapenda kutupiga, tulikuwa naita back slap. Pa!
Pa!
Yani hiyo kitu by the way ilikuwa na kuremind.
Inakuremind maji ya kunawa.
Maji. Unaona? Lakini nowadays amewekewa hapo chakula, hata ile unaona ile ugali kumala vizuri.
Kumala, Yeye ameitoa tu kwa moto.
Inakaa tu inakaa.
Imerushwa tu.
Na hashtuki.
Hashtuki.
Ako tu. Sema, ai. I need to come back here. But nakumbuka niko na hustle ya kupiga Nairobi, ndio hata wakule ugali.
Lazima Ziko worse, yeah, it is.
So unapata vitu ziko worse.
It is.
Ma'am, kuna kitu sasa tukuja Nairobi. I have walked to several clubs and this Gen Z. Madam, see, I don't know whether you know. Unajua kuna wasichana wanakula kinyesi.
Yeah.
I saw these things. They are happening in Kenya.
They're happening in Kenya.
Hapa Kilimani there is a club. There is one in Kileleshwa and also Muthaiga it has started.
It has started in Muthaiga.
Yes. They are foreigners, especially wa Nigeria, wa Kenya.
Nigeria, yeah. Yeah.
Wa Nigeria ndio, I don't know whether it's a cult But ama dem hawataki job. And I have met many of them. They are on TikTok. Theirs is to just find a nice background and then be dancing next to that place. But in the night, this is what they are doing. Ujipake kinyesi, unalalwa sehemu zote na wanaume wengi, and it is in a club. There is a rotating table. Na hiyo kuingia kunaitwa VVIP, VVIP extreme private. Extreme VVIP, extremely extremely private, something like that. So ukishaingia huko, yours is to sit. You can decide to sit naked as a man and you choose from a variety of so many Young ladies.
Our daughters.
And the worst thing is they are brought up, they are wanaletwa na wamama.
No, mama.
Yes, hizo clubs eti ni kitu utaingia tu hivi.
Eh, lazima connection.
Like, yes, lazima connection. For me to enter, I had to entice someone so much. Like, I just want to see. I promise you, no cameras, sina, ndaenda naked. Nione tu. And I'm telling you, it's real.
It's real.
So how are you going to change that in your position?
There's a girl, there's a girl I'm counseling about the same story. I thought she's lying. Because I'd not, let me tell you, to sikuwa nimesikia hii story. I'm a social media person. I'd not heard of this. The girl came to me. Okay, maybe it's something I didn't tell you. I've done theology. So at least kuna watu naombea. So mtu alikuja for prayers. So kukuja for prayers, I felt like she's not, hataki kuongea. Anaongea, anaongea nusu. Nikamwambia fanya hivi, let me release the ones watoke, tubaki na wewe. So when I closed the door, it was in my house. Then she told me, "Mami, I've done things that I just, I don't know, I'm dying." Nikamuuliza, "What's the problem? We ni graduate, we ni mtu ukitoka nje unapata kazi, what's the problem?" Akasema they're paid well, they're paid well. She was given 300,000 cash hivi kwa mkono, but anasema mpaka huku everywhere alikuwa analalishwa na wanaume. So akasema ametoka huko, she's bleeding, she's diarrheaing and she has vidonda huku ndani. She cannot tell anybody, she doesn't have anybody to face, and she was crying to me, ananiambia pesa niko nayo lakini hata hainisaidii kutibiwa. I asked her, "How did you get into this?" Akasema zingine hazianzia hapa, zinaanzia university. You raise your child in a humble background, anafika university, kasichana rika yake ana drive gari, anapark kwa university. What happened? This girl from humble background wants to emulate. Ndio pia akirudi kwao apark gari, wazazi wafurahie. Degree si kama certificate. So she started like that. Anasema hakuanzia na hiyo, ye alianzia na wanaambiwa kuna some big men somewhere in hii Kilimani tu, wanaenda tu kwa company. It's just to be in their company, then utarudi. Na alikuwa wanaconnectiwa na vijana. So these guys are not working in the university, they come in the university, they come talk to them, then anakwambia unaweza taka pocket money like 50,000 just to go and accompany these high profile people, foreigners, mkae tu wakalishe wakikunywa bia yao wakiongea, that's all, and then you come back home, but kuvaa lazima utavaa hivi na hivi.
Decently.
So the girl said it started like that, but kwa ma high profile si kukaa tu, ni mtu rika babu yako na atakutumikia na kupea pesa urudi ulie ulie. These other girls wanakwambia ndio life, kunywa pombe itakutoa, vuta bangi itatoa kwa kichwa. So she said she started like that until now alijipata sijui ndio Kilimani, akalalishwa na so many men, but she was not told ni many men. She was told you are going to get 300,000, but it's only for one night. So akasema, ah, si nimetumika na watu wengine one night, mtu mmoja.
300,000.
She said she came with the money, but she's not herself. Usiku anaota vitu mbaya ana, so it's like a, vile mi naona ni kama cult. It's a cult, and I'm sorry to say this, our nation is not safe. Nchi zingine huwezi ingia vile unataka.
True.
Our nation is not safe. Anybody can come to Kenya and anybody can get out of Kenya, but the ways that they are coming in is not being interrogated. We are, I think tuseme tuko na roho safi, tunakaribisha wageni, but wageni wakakuja na njia isiyokuwa nzuri. So our daughters, na ndio wale wenye tuna expect akisha graduate apate kazi, hawezi fanya kazi. Aya, Truth Watchdog ameenda huko amepewa 300,000, ako na thick skin, amesurvive.
Unafikiri atafanya kazi ya nani?
I
And you know what? Can I tell you something shocking? They don't help their parents. Hawasaidii wazazi wao. Wanaona tu watoto wao wanaishi vizuri Nairobi, but they don't help their parents. These are cults and they are demonic. And our children wanataka life easy.
Yeah.
Hawataki kufanya kazi. As much as wamesoma, si wajinga. Acha sikudanganye. Go look for those girls. They're not stupid. They are learned girls, but they don't want to work. Just because somebody introduced soft life to them.
Jesus. Yeah, I looked at, like, I saw with my eyes. Like, unaona wako hapa, uko hapa.
Hey. Uko hapa.
So yours is either you join and you now I see it, wanapewa tips. Kwa club niliona wanapewa tips.
Oh, wanapewa mpaka tips. Eh.
Yes, so you do what you want, but you give them tips.
Oh.
I was like, so unatoka home kuja upewe tips. And imagine it's not protected sex. It is raw.
It is wrong.
Na ni many, not one person.
Evil life.
It's live.
Si ati ni hidden room. Mi nafikiri ni hidden room.
No. There is no hidden room.
Hey.
Ukishapita hapo kwa, ukishaingia VVIP, extremely, sijui extremely private or something of sort.
Eh.
Sasa huko mkishaingia,
Ni hiyo wote.
watu wote wamekaa chini. All of them. It's not like you are going to have your lady in a room, you finish your stuff, you come.
That is how I took it.
Ah, no! It's a round table.
Hey. Around, hey.
It's a round table. In the middle, there is something like a pole that these ladies are also dancing on that pole.
Paul, eh?
But this round table, you can decide, you go to that lady, you go to this. There are many.
There are many.
And all of them are very young and beautiful.
I know.
And I was like, why are these people so comfortable with this? Because for me, I was not finding it any comfortable.
It's not comfortable.
But they are looking at you like you don't exist. I'm like, guys, is this normal for you? Like, this is what you come to do here. This is you now.
Imagine.
And they are like, nobody cares. Why is it that nobody cares? You should be caring. Nobody cares. I felt so, so bad. And I was like, I will talk about this someday.
It's good to talk about it. So that wale wajaanza ama wale wanakuwa convinced wasiende.
I'll talk.
Imagine even when this girl was talking to me, I thought it's one man. Akimaliza ndo mwingine akuje. Kumbe ni chama tu ya wanaume wamalizane na yeye.
No. They are already there. They are sitting like this, naked.
Hey. Uh-huh. The men.
All of them, yes. And they are rubbing themselves.
Uh-huh.
That is what is happening.
Hey.
1, 2, 3, 4, 5. Sometimes you'll find up to 8, at times even 10.
Hey.
And they are just waiting for you.
For you.
You. And I was like, wait. I want to ask questions. Nimeambiwa ninyamaze, mi nitulie.
You cannot we utulie.
Otherwise, itanicost. So me, I had to maintain my silence and just like pretend I'm,
Itakukosa. We are part of the team.
yes. Out, I had to lie. Wait, I'm waiting for a certain lady. Where is she not?
Where is she? Yeah, ndio huyo tu, ikuwe huyo space.
Kambua, come. What is her name? How does she look like? So me, I was giving descriptions that don't exist because I don't even know the person.
It don't exist.
I was told, that one, sometimes she gets ill, but atakuwa sawa. You can choose another one.
Hey.
I said, no.
That one specifically.
I said, I know. Okay, let me enjoy the show. Oh, no problem, sir. Enjoy the show.
Guy.
You call this show? Watu wanajipaka mavi. Me, let me tell you, mami.
So it is true, this story ya Mavi.
Yes, mimi, mavi. Ooh, I have videos. For me, it's a turn off.
Me, I can't even watch.
We had ways to get the videos, of course.
Oh. Ah.
Yeah, we wear cons nowadays. They say they want the cameras, the phone. Of course, you leave a phone.
Eh.
The only thing you walk in with is your boxer.
Peke yake.
Yes. So we wear the cameras in our eyes instead of the traditional ones or the small ones on the...
The traditional, yeah.
So you just, with your vest and the boxer, you go in. So we have the videos. They were applying poop on their bodies. I was like, nah, this is not a show.
This is not a show.
No.
That is so demonic.
Somebody tell me what is going on. And the funny thing, this beard brown men. Okay, they were not talking, but I could just sense, my brother, you must be brother. They were brown, beards, and as the men politicians, I know two that I saw and I was like, hawa wakiniona niko sure. Nimeisha.
Umeisha.
I was like, nimeisha.
Akida vile wewe ushtukage, aki Truth na ushtukage. Si filter zingine.
I was like, sasa nishajipata. Hata hakuna, there is no escape route. The only way is, yeah.
Ah, kwanza waliona tuko na wewe, tuko same, mko ligi moja.
I was like, ah, okay. But I was like, this is so wrong.
It is bad.
And I was like, madam, kwani is it a must unachukua hii token? So I was like, do we have to go this low? What is so interesting about poop? What is so interesting that you, what are the nutrients in a poop you have to eat? For what?
It is for cleansing the other people in the spiritual.
Oh, yeah.
Unaona ukikuja in the spiritual, sisi sasa kuomba, when we are praying. So unasikia hata ukiambiwa ukiota mavi, ukiota maji chafu, ukiota vitu, the demonic.
Yeah.
So to them they feel like the spirit, the demonic is on them, ndio wanaitoa huyu msichana achukue. The girl now takes over these hizo pepo zenye zinamkula. That's why when they live there they can't even sleep. Wanaota mabaya sana. And they have a certain courage when they're there. If you looked at those girls, they were having a certain courage that is out of this world.
Their eyes were so dry. Their eyes were so dry.
Look at them when they go back to their homes. Hiyo nguvu wakati imeisha. Sasa ameenda na mapepo ya hao watu. We, those people cry it out. They don't sleep. They don't. Watakunywa pombe, halewi. Atavuta bangi, halewi. Sober, juu zinamkula hivi, zinamhaunt. Those people are cleansing themselves in the spiritual. Sasa ukirudi kiroho, kimaombi, kitu yote inaitwa mkojo, mavi, damu, those are things connected to demons. Shetani anataka toe damu yako, na damu ya mwisho ilitolewa kitambo na Yesu. Sasa hizi damu zinatoka saizi ni za kipepo. Mavi, surely, mavi is the last thing hata wewe ukiona kwa choto, hata yako hutaki kuona, unafunika na tissue ndo flash. Mtu anachukua na paka. A normal girl.
Yes.
Something that hata ukimwambia chukue apanguze babake, hawezi.
There is a nurse. There is a nurse, a very well-known nurse on media.
Anawasaidia.
We found her there,
Anafanya the same.
pooping and applying to herself.
Pesa, ui pesa, ui pesa jamani.
But you know, again, a problem is, ama demo anakuulizaga swali moja. Hiyo kazi unaniambia iko wapi?
Iko wapi?
Nipe kazi.
It's true.
So how do you talk to such people?
Talking to them is hard. They remember there's a day I was talking to one about setting up business.
Mm-hmm.
Nikamwambia anza tu biashara, kwanza gani?
Yeah.
Akaniuliza biashara gani? Nikamwambia yoyote, hata hizi thrifted ama just toka tu. Akaniambia hakuna. But this is the easiest. Yeye sasa naye alikuwa hiyo Koinange. Yeye alikuwa ameenda tu ya Koinange. Nikamwambia, but don't you think what you're doing is bad? Do you even think of your children in the future? Ah, mi sitazaa. And they tell you that.
Mm.
Sema mi sitazaa, sitaki watoto. Aya, did your parents raise you this? Is your mother like this? No. Why? This is the easiest way to get money. There's no jobs. So wengine tunaongelesha tunashindwa, Truth Watchdog. Hata kama tuko na counseling skills, tunakwama.
Right.
It's because of money and soft life. In fact, soft life. And that's why our young men, unaona vijana hao wanakuja, hawataoa. They will not get wives to marry. Because kama ashaenda kwa hiyo mambo ya pupu, amezoea hii pesa ya 300,000. Wewe bwana utakaa nayo mkisema nini?
True.
Mapepo ako nazo kwa nyumba akikuja nazo. The boys will not marry.
Mm-hmm.
Yeah.
So sad. That is the sad situation.
So sad.
I saw it and I was like, eh, Mungu nisamee.
Yeah?
Me, I've never come across such a thing. And funny thing, mwenye alikuja akatuambia, ilikuwa studio. I had gone for an interview to my friend Ali, Presenter Ali.
Oh, President Ali.
Yes. Then I met guys there and they were just saying it like a joke. Like, as I was like, bro, acha jokes.
Kama si kitu kubwa.
Kuna wasiona, they are doing this. You're sure? Yes. Kabisa kabisa, yeah. Ati hata mademu wengine wanakaa tu ni wa shamba, hata sijui wametoka wapi. So, you're sure?
What?
Upon looking at it, then it was like real reality happening. You just you need an invite to go to the VVIP and that is it. It's happening.
It's happening.
And it's happening in Kenya.
Guy, it's so painful for our daughters.
Jesus Christ.
Ni uchungu sana. And also I think that pia hizi groups za kupelekana huko, mtu akwambii ukweli, akwambii tunaenda kufanya hii, yeye anakwambia tu ni job.
Mm-mm.
We are going for a job, we are going to get good money. Then you find,
Unajipata. Wow.
God help us.
So, any other thing you need to add on this?
Okay, just want to talk to mothers. Homes are built in a boma inajengwa na mama. Let us talk to our daughters. Those girls who are doing those, they're still coming back to our houses. Hatujui kile wanafanya huko nje.
Mm.
We need to be there for them.
Talk to them, show them the religious houses. Juu sitaki kusema specific religious houses, you know them. Take them where you think it's good for them, talk to them, and also monitor their ways. Jaribu tu. Unajua, the Bible says that blessings come from the parent.
True.
You can speak for them blessings and tell them the curses also are there. So ukiwaongelesha slowly by slowly, and then let us to join hands na nyinyi watu wa online media. Mkipata any small encouragement, rusheni kwa mtandao. Wacha tuwarushie. Alafu another thing I wanted to say, our young girls and our, hata na content creators tu, wacha niweke general, they are not going for counseling. Wanapata maisha inapanda juu, then ikishuka, depression, committing suicide, because nobody is there working with them.
Shock.
Even when you are growing up, have a counselor. Even when you are going down, have a counselor. Even when your life is katikati, kuwa na mtu anaongea na wewe na anakusikiza. It will help us because some of these things will not happen to us. Unaweza kosa kazi, Truth Watchdog, na urudi usimame tu.
True.
Because at least you mingle with people who encourage you and talk to you. But tukijifungia ati sahii nina thrive, sitaki kusalimia watu, ukianguka hata wakusalimia hawako. And some of us or some of our children, they suffer because they never had a circle of people to enlarge, to encourage them or wasaidie. So the only thing I can say, mama wa mama, hata okay, wa baba sitakangi kupea baba kazi mingi because baba sasa ataanzaje ku advise daughters?
True.
Unaelewa? So baba tu wacha asimame kama baba, but let us we mamas, wa mama, kama tu sisi ni single mothers, make sure your child has connection with their father. Jaribu sana. Ukikwama, the father can take over. Mwambie, "Baba, nimelemewa, nisaidie pande hiyo, nimemtuma kwako." It will be good because these kids, they can't grow alone. They need the two parents. So because saizi maisha sahii wengi ni single mothers, wanakwama, wanalemewa, wanashindwa. Make sure you are close to, yani you can still talk to the fathers of these children that they can help you if you are a single mother. But if you are still in one family, wekeni watoto pamoja. Where father is needed to participate, make sure umesha filter za kimwanamke, umemaliza. Ndio sasa akuje as a father, aongee as a head of the family. But the truth of the matter is, we are busy working, we don't have time with the children. Our children are raised with the mtandao, they are raised with the maids and with the society. We left them apart, and that's why they left us. Ukiangalia maisha yako, Truth Watchdog, hakuna mahali ulienda wrong ukiwa kwa wazazi wako.
True.
Hata ungeenda tu kwa jirani, uchune mahindi ya jirani, kichapo yenye ungepata from the neighbors, and your parents wakuje waongezee, you will just change automatically. Today, don't touch my child. Ama nadanganya?
Today you don't touch my child, but your child can touch my property.
Don't touch. Yeah, your child shuleni, mwalimu alichuna tu mtoto, that teacher atafutwa shule. So parents, there's somewhere we thought we were helping our children by protecting them, but we overprotected them the wrong way. Let us go back to our roots, just bring them back. Kaa na wao, waongeleshe, wasikize. Alafu wakijitetea, wakwambie, "Mum, nataka hii," msikize na mwambie the advantages and the disadvantages. They are listening. From a parent, they will listen, but from the world, they will take it. Watatake whatever they will hear. But from the parents' warning, watasikiza.
Wow.
Yeah.
So, Roselyne Ogallo, she's a counselor by profession. Ladies and gentlemen, you need to go check out her platforms, of which we are going to attach here. She's so vibrant on TikTok and as well on YouTube. So please just give them your accounts just in case they want to check out, and also share your number so that at least they can reach you out directly.
They can reach me. Thank you so much for the platform, Truth Watchdog.
Don't worry.
My name is Roselyne Ogallo. I'm a counselor. My name in TikTok is Roselyne Ogallo, and in YouTube it's also Roselyne Ogallo. But in Instagram it's Isigi Rose. Isigi Rose. So you can get me there, and my number is 0724 931 227. You can reach me in any way, and we can talk and stand with you, especially for those ladies or any person who has a child who has stopped going to school, or maybe they've rejected to finish their high school or university. We can always talk to them and they can Go back to school and finish. Don't die in your house with your problems, because nowadays we fear sharing, but there's always one person who can listen to you. So try even the counseling centers, and I also offer those. You can call me, we talk, and we see how we can help each other. God bless you so much.
Wow, thank you so much, guys. Make sure you reach out and make sure you follow these accounts. Na wasichana, nimewaambia sasa, nimewapatia solution. You have those problems you're facing right now, you think it's the end of the world. Please check out Roselyne Ogallo, follow her stories. She's also a good cook. Sijui mbona ameficha hiyo. I really check out her menu. Anapikaga machakula mingi, hata jina sijui. Najuaga tu zinakaa tamu. Next time, next video we are doing to her place so that you can enjoy the meals in the name of doing a video.
Hiyo kujeni, kuja.
So please go get inspired. She's here, she's on TikTok. I watch her videos. I am so inspired, and I think you ladies especially will benefit so much from. Unaambiwagwa old is gold, and age comes with wisdom. So please, I urge you, make sure mna subscribe, mna hit my notification bells. Anytime I bring up new content, be the first one to watch and tell a friend to tell a friend that Roselyne Ogallo is now here for girls. Okay? Let us stop this femicide that tunajiletea sisi wenyewe. Thank you so much. Until next time, peace.